Kikosi cha Ali Salim, Haruna Shamte, Gadal Michael, Yusuf Mlipele, Erasto Edward Nyoni, Saidi Ndemla, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasini, Meddie Kagere, Ibrahim Ajibu Migomba, Miraji Athumani, Beno Kakolanya, Substitution, Kennedy Juma, Sharaf Shibobu, Deogratus Kanda, Cyprian Kipenye pamoja na Shiza Ramadhani ya Haya Kichuya kiliweza kukubali kichapo na kipigo ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya jana. Lakini licha ya ushindi mkubwa wa mabao matatu waliopata Mbao FC dhidi ya Simba Sport Club, ambao basi ni ushindi wa kwanza kabisa kuupata katika dimba la Taifa dhidi ya mabingwa hao wa ligi kuu, timu hiyo basi imeweza kusalia nafasi yake ya 19 ikiwa na alama 38. Mabao ya Mbao yamefungwa na Rajabu Rashid dakika ya 5 na Meddie Kagere akaweza kusawazisha, kama utakuwa unakumbuka vizuri, akaisawazishia Simba katika dakika ya 35 kwa mkwaju wa penalty na kufikisha bao la 20 msimu huu wa Vodacom Premier League. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa timu zote kushambuliana kwa zamu, huku mashambulizi mengi ya Mbao yakiwa na madhara makubwa langoni mwa Simba na kufanya kupata uongozi wa bao la pili dakika za nyongeza kupitia Waziri Junior ambaye amefikisha mabao 12. Kipindi cha pili Simba Sport Club walianza kwa kasi na kusawazisha bao kupitia kwa Miraji Athumani baada ya kuchongwa kona na kupiga kichwa kilichomshinda mlinda mlango wa Mbao, na mashambulizi yakaendelea mfululizo langoni mwa Mbao. Lakini matumaini ya ushindi kwa Mbao yalikuja dakika 58 baada ya kupata bao lililowekwa wavuni na Jordan John akipokea pasi kutoka kwa Herbert Lukindo na kushoto na kutosha kuwapa ushindi wa kwanza katika dimba la Taifa dhidi ya wekundu wa Msimbazi na kipigo cha kwanza kikubwa cha ligi kwa mabingwa VPL 2019 2020. Mbao FC inayonolewa na kocha Felix Minziro basi inahitaji kushinda michezo iliyobaki ili kujihakikishia nafasi ya kutokushuka daraja. Imebakia na imesalia pale pale katika nafasi ya 19, japokuwa wamepata ushindi na wameandika historia kwa upande wao kuweza kumfunga mnyama mabao mengi kwa mara ya kwanza kwa msimu huu 2019 2020. Basi mara baada ya matokeo hayo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba Sport Club, kama kawaida yake huwa haishiwi, na tulijua kwamba anaweza kukaa kimya, lakini hajakaa kimya. Amekuja na kauli yake madhubuti kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na Facebook, Twitter. Ameweza kutupostia matokeo ubao ukisoma Simba Sport Club 2, Mbao FC 3, Meddie Kagere dakika ya 35 kwa penalty, Miraji Athumani dakika ya 52, Rajabu Rashid dakika ya 5 kwa upande wa Mbao, Waziri Junior dakika ya 45 na dakika 45 zile za nyongeza, lakini Jordan John dakika ya 59. Basi mara baada ya kuweza kutupostia matokeo hayo hapo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Vodacom Premier League, Haji Sunday Manara aliweza kuja na kauli yake ambayo nitaenda kuinukuu na utaisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ameandika hivi: hongera Mbao kwa ushindi, mmestahili kwa kile mlichofanya leo. Kwangu ni mwendelezo ule ule, tunapotoka kuwafunga Utopolo, next game kwetu ni majanga, but hiyo ndiyo football na sisi ndiyo bingwa no matter what. Ukitaka kuamini hilo kaulize Utopoleni. Yeye wala hajalishi na ushindi ambao wameupata Mbao, raha yake bado inaendelea kwa kuwa aliweza kumpiga Yanga katika uwanja wa Taifa. Lakini basi nikuambie tu wadau mbalimbali wamekuja na wametiririka kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Mara baada ya kuposti hivyo, huyo hapa basi anasema Dula Petroli anasema hii ndio Simba tunayoijua bila nguvu za waganga. Lakini huyu hapa anasema majanga wapi, kocha akili ndogo sana, akafanya rotation ya kikosi kizima, sababu ya msingi kufanya hiyo hata haijulikani. Ameshindwa kubadili wachezaji wachache, alafu hao wengine waingie taratibu kadiri muda unavyokwenda. Hivi hajui kama hizi rekodi zinatunzwa maisha yote? Tunafungwa mechi ya 4 kwa ujinga ujinga.
Tu. Ehe. Lakini mwingine huyu hapa anasema ni wazi mlibahatisha pamoja na kuroga, mumeonyesha uwezo mdogo kabisa katika mpira. Kikosi cha bilioni kufungwa na kikosi cha 800,000. Of course sijajua unamaanisha nini, lakini ndo maoni yake Shadrack wa pili. Huyu hapa anaitwa Fate anasema timu za kanda ya ziwa huwa zina waburuza sana mikia. Huyu hapa anasema asante Mbao kwa kunyoosha hawa waliongea sana, sasa hivi kimya. Sidhani kama hiyo ukimya unaweza kutokea kutokana na ushindi wa Mbao mbele ya Simba. Lakini huyu hapa anasema umetuzomea sana wiki hii, sasa Mungu kakufunga mdomo, Mungu ni wetu sote mzee. Lakini huyu hapa anasema ni ujinga tu, wachezaji baadhi hawatoi spirit ya kulazimisha matokeo. Ajibu Mzamiri Gada Kagere wanacheza normal tu. Lakini huyu hapa anasema tulia usha. Huyu hapa anasema kocha kazidisha mizaha, kulikuwa na sababu gani ya kukiacha kikosi chote nje? Ni hiyo fainali ya tarehe 2, mambo ya kipuuzi kabisa, bora ningelala nyumbani. Lakini huyu hapa anasema we zungumza kama msemaji wa timu kubwa na wewe unatuaibisha bana. Lakini huyu hapa anasema nimekuta Yanga wanashangilia. Lakini huyu hapa anasema wamejitahidi, daraja la kwanza sio pazuri kabisa. Lakini mwingine huyu hapa anasema sawa mkuu, sasa tunafanyaje huu ujinga usiendelee? Mwingine anasema bro unajitetea sana, kugungwa ni kufungwa, kufungwa ni kufungwa tu, uwezo wenu umeishia hapo. Lakini huyu hapa anasema kaka Manara uondoa hofu, we are the champion, viva Simba, viva Manara. Huyu hapa anasema kama wachezaji wamekaa bench hadi hawajiamini wanaruka ruka. Lakini huyu hapa anasema kuna watu hawastahili kucheza Simba, Haji Manara. Lakini huyu hapa anasema hatuna wasiwasi, hata tungefungwa mechi zote zilizobaki haitushtui, kombe tunalo ndani. Lakini kukumbusha tu pia amemfunga Yanga. Lakini huyu hapa anasema Simba bila kutoa pesa hamjawahi shinda baada ya kuchukua ubingwa zote mara 4 hamjashinda. Lakini nikukumbushe tu mpira wanaopiga Simba unaonekana uwanjani, na yote kwa yote wangeweka kikosi cha kwanza ambao jamani ingekuwa na hali mbaya na ingeshuka tu daraja. Lakini wanasema bahati poor performance. Mwingine huyo hapa anasema tena wamecheza na kikosi B. Lakini huyo hapa anasema sawa bana Haji Manara mwana kulisaka la utopolo makini la utopoloni. Lakini huyo hapa anasema bora hata umewapa salamu, wanasumbua sana huku. Lakini huyo hapa anasema Haji Manara tatizo umezidi kutumia IC, yaani ubingwa wa kupangwa bana hata haunogi. Huyo hapa anasema nyie viongozi Lakini hapa anasema sijaelewa matokeo ya leo, mbona tunaanza mambo ya Liverpool na Arsenal. Lakini huyu hapa anasema sawa miss mheshimiwa, lakini pia kama una mtoto anaye aise. Lakini huyu hapa anasema kwamba hata tufungwe 100 ila zile tambo za tarehe 8 tumezimaliza kibabe. Piga mtu 4 saizi hakuna cha mkuki wasumu wala ya nini, na huku sherehe za ubingwa ndo zinazidi kunoga baada ya kumdhalilisha Uto. Wadau ni wengi wameweza kutiririka maoni baadhi kupitia posti ya Haji Sunday Manara, lakini pia wacha nikatoe shout out kwa wanangu wa nguvu wanaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo wanapokuwa wanapatikana. Victor Ponda Mali tunakushukuru sana, Elias Nyondo pia tunakushukuru sana, Michael Kaunda pia tunatambua uwepo wako, lakini usajili tunatambua uwepo wako, Khadija Hadija pia tunakushukuru sana, lakini pia huyu ni Mwarabu na ameandika jina lake Kiarabu pia tunakushukuru sana. Lakini Kesari Audaxi tunakushukuru, Roda Moitete tunakushukuru sana, Tito Makali tunakushukuru pia, John Chacha tunakushukuru sana, Azizi Chui tunakushukuru sana, Kabasa Mayega pia tunatambua uwepo wako, Joakim Komba tunatambua uwepo wako, lakini Esther George Mateus tunatambua uwepo wako, Antonio Damian tunatambua uwepo wako, Hussein Karim tunatambua uwepo wako, lakini huyu hapa anaitwa Jemanus Mamba tunatambua uwepo Wako Baranuba Kenneth tunatambua uwepo wako, lakini pia Niku Kayuni tunatambua uwepo wako, Tanzania Kwanza Maadili tunatambua uwepo wako, lakini pia Sefu Suleimani tunatambua uwepo wako, Michael Gideon tunatambua uwepo wako, Twalihi Tombanga tunatambua uwepo wako, Hussein Harim tunatambua uwepo wako, lakini pia Mahadi Sheikh tunatambua uwepo wako, Ahmed Mata tunatambua uwepo wako, Kitambi Mwana Kitambi tunatambua uwepo wako, Richard Paul tunatambua uwepo wako, Abdalla Mwinyi tunatambua uwepo wako, Mdede Ismail Isima tunatambua uwepo wako, Salesio Mwenda tunatambua uwepo wako, Hamisi Jumaa tunatambua uwepo wako, na Chumu Haji tunatambua uwepo wako, pamoja na Octavian Francis tunatambua uwepo wako. Mimi nipende kushukuru, ni kauli ya Haji Sunday Manara na umesikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV mara baada ya kipigo cha mabao 3-2 mbele ya Mbao FC. Naitwa Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. Kiko.